Hii ni Dondoo Michezoni, saa 9 kamili mpaka saa 9 na dakika 10 na kuwa tunatamatisha hii leo na kwenda kuwatazama Yanga Sports Club, lakini pia Simba Sports Club ambao pia wako kule Afrika Kusini. Yanga Afrika, Simba Sports Club wako kule Misri kuhakikisha kwa namna gani ambavyo wanapata alama tatu na kupata ushindi kwenda katika hatua ya nusu fainali. Hii leo Ahmed Ally amezungumza kuhusiana na mchezo huu juu ya mnyama Simba kwa namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo vile ambavyo wao wamejiandaa. Twende tukamsikilize Ahmed Ally kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na huu mchezo, kwa namna gani ambavyo Msimbazi watauendea. Huyu hapa Ahmed Ally anazungumza.
Inataka moyo sana kuamini ya kwamba Simba anakwenda kupata matokeo Cairo, Simba anakwenda kupata ushindi mbele Al Ahly, na Simba anakwenda kupindua matokeo mbele Al Ahly. Vitu vyote hivi vinamtaka shabiki awe jasiri kweli kweli, awe anaifahamu Simba kweli kweli, na awe ana imani ya dhati ya kwamba Simba inaweza ikapata matokeo. Si jambo la kawaida kwa shabiki wa kawaida kufikiri na kudhani ya kwamba Simba anaweza akapata ushindi mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo inahitaji imani nzito. Musa alivyoambiwa tupa fimbo yako chini, akatupa ikageuka kuwa nyoka, akaambiwa nenda kaiokote, akawa anaogopa. Mungu akamwambia wewe iokote, itabadilika na kuwa fimbo. Musa akaenda kaiokota na kweli ikawa fimbo. Sasa hapo unaweza kaona ni imani kubwa kiasi gani inahitajika kwa mtu kuamini ya kwamba Simba anaweza akafanya maajabu katika mchezo wa kesho. Sisi ambao tunaifahamu Simba kindakindaki, Simba long time ago, tunafahamu ya kwamba Simba anaweza akafanya unyama kesho. Sisi ambao tulishuhudia Simba ikifanya maajabu mbele ya Mufulira Wanderers, tunaamini ya kwamba tunaweza kufanya maajabu mbele ya Al Ahly.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally amezungumza kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utakwenda kupigwa majira saa 5 kamili za usiku. Je, mnyama Simba atakwenda kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Al Ahly na kumuondosha Ahly ili kuhakikisha kwa namna gani ambavyo yeye anakwenda kutinga katika hatua ya nusu fainali? Tusubiri na kuona majira ya saa 5 kamili za usiku. Hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha na wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa tunakwenda kuwatazama Dar es Salaam Young Africans ambao saa 3 kamili za usiku watakuwa pale kwa Madiba kuhakikisha kwa namna gani ambavyo wanapata ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns na kuhakikisha wao wanakwenda katika hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe kwenye mchezo wa kwanza ambao ulichezwa jijini Dar es Salaam, Yanga Afrika hakupata ushindi wala Mamelodi Sundowns hakupata ushindi. Mchezo huu ulimalizika kwa sare bila kufungana. Hii leo Yanga Afrika anataka ushindi ili kuhakikisha anakwenda katika hatua ya nusu fainali. Ali Kamwe amezungumza kuelekea mchezo huu na nini ambacho amekizungumza? Huyu hapa Ali Kamwe anakwenda kuzungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, kile ambacho amekizungumza ndicho ambacho tunakwenda kukisikiliza kwa hivi sasa. Ali Kamwe ni huyu hapa anazungumza.
Mambo vipi wananchi? Mambo vipi wa Tanzania? Siku ya pili ya mazoezi hapa kwenye uwanja wa chuo cha Pretoria imalizika vizuri, na nyuma unaona hapa ni wachezaji wa Young Africans wakirudi baada ya kumaliza session yao ya leo. Session ilikuwa nzuri kabisa na alhamdulillah wachezaji wote wameshiriki kwenye session hii kwa program zao tofauti tofauti, na tunaamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa dua zenu wa Tanzania, dua zenu mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, kikosi chetu kwenye hali nzuri kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa. Kesho inshallah itakuwa ni siku yetu ya kufanya mazoezi ya mwisho ya maandalizi ya mchezo huu wa pili robo finali dhidi ya Mamelodi, na mazoezi haya tutayafanya kwenye uwanja wa mechi, uwanja wa mchezo pale Loftus. Na kabla ya kwenda kwenye training ambao utaifanya majira ya saa 10 kwa hapa, tutakuwa pia na mkutano wa waandishi wa habari ambao kocha wetu Miguel Gamondi na Skudu Malase Makudubela watakwenda kutuwakilisha kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kuzungumza na waandishi wa habari wa hapa South Africa, lakini kwa wale ambao wamesafiri pia kutoka Tanzania kuja hapa. Kubwa ni kuwaomba mashabiki wa Young Africans wale ambao tayari wameshaingia hapa Afrika Kusini kuwa watulivu na kujiandaa na siku ya mchezo siku ya Ijumaa, lakini pia kwa wale ambao wako safarini, taarifa wamewasiliana nazo tayari wametoka Zambia wanaingia Zimbabwe. Mungu awajalie safari njema, mje mkiwa salama, na naamini nguvu yenu ndiyo tunayoisubiri hapa Pretoria. Nguvu yenu, dua zenu tunaisubiri hapa Pretoria, na inshallah tutakuwa pamoja, tutashangilia pamoja na Young Africans itapata matokeo mazuri kwenye ardhi hii, na Ijumaa tutaandika historia ya kumtoa Mamelodi na Yanga Kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bye.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo amezungumza Ali Kamwe kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Je, saa 3 kamili za usiku Yanga Afrika nini ambacho atakwenda kukifanya? Atapata ushindi au itakuwaje? Tusubiri na kuona kile ambacho kinakwenda kutokea. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Dondoo Michezoni.